Mambo.
Poa.
Kila siku naona upo unabadilika na hakuna siku ambayo nimekutani kama nilivyokuacha jana. Nini?
Mi mzuri. Mi mzuri kuliko wanawake wote hapa duniani. Mimi mzuri kuliko wanawake wote. Hamna mwanamke ananikutia kwa uzuri.
Kinachokufanya upendeze hivi ni nini?
Najihudumia. Matumizi yangu ni makubwa.
Hilo wigi namna lilivyokaa hivyo. Hivi tuambie kwanza bei yake ikoje?
Hii dola 2,000.
2000 shilingi ngapi?
Milioni 5.
Hapa pa Tanzania kweli?
Kwa jioni hiyo.
Sasa kama unaweza kuvaa wigi la milioni 5, wewe kwa siku unatumia kiasi gani?
Mimi kwa siku natumia milioni 3.
Kwa siku?
Yes. Matumizi yangu. Matumizi yangu kwa siku milioni 3.
Mbona kama ni pesa nyingi sana.
Ambaye hataki kuamini, asiamini. Hiyo ni roho umaskini unamsumbua ambaye hataki kuamini. Simforce aamini. Lakini watu wajue mimi natumia milioni 3 kwa siku. Ambaye ataamini amini, ambaye asiamini sijali. Akae huko na upimbi wake.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba hata hiyo nguo uliyovaa tu ya juu peke yake inaweza ikazidi zaidi ya 100,000.
Hii t-shirt 200,000.
Unanunulia hapa Tanzania?
Yeah, nanunua hapa hapa. Mimi siwezi kusema eti nanunua sijui taxi, sijui nanunua wapi nchi tofauti. No. Mimi nanunua hapa hapa Dar es Salaam. Nanunua very expensive. T-shirt tu yenyewe 200,000. Nywele hii dola 2,000. Milioni 5. Mafuta yanayopaka. Mafuta yanayopaka milioni 1.
Inakufanya ushaini namna hii?
Ndio.
Wow. Sasa kama mtu akitaka kukuoa ajipange kwa kiasi gani?
Ajipange na
Yaani mtu labda anataka aje atoe mahari kwenu, unadhani anaweza akatoa kiasi gani?
milioni 500.
Yaani mtu akitaka kutoa mahari kwenu, yaani ili akupate wewe, anataka atoe mahari kiasi gani?
Milioni 500.
Wewe ulisema kabila gani?
Mimi kabila yangu inakuhusu nini?
Sasa hizo hela mbona kama nyingi sana, utaolewa kweli?
Asile ina unyingi gani? Hiyo pesa ndogo sana, pesa ya chai, ya kununulia kahawa. Hiyo pesa ni nyingi? Sio pesa, sio nyingi. Milioni 500 hataki apite hivi. Atumlazimishe.
Sasa hapo tunafanya watu wakuogope kabisa.
Hasa niogope nini?
Sasa kama mfano amekuja Harmonize hapa anataka kuoe.
Harmonize mimi sio type yangu.
Unasema?
Sio type yangu. Harmonize mimi sio type yangu.
Ni kwamba yani ni kwamba kwa maana ni vipi yani sijaelewa sio tabia kivipi yani.
Hasa nimpeleka wapi mtu mfupi kama Andonje?
Harmonize mfupi?
Nampeleka wapi Harmonize?
Uone kile kifua?
Ah, ana kifua gani? Nakapeleka wapi yule?
Wewe unapendelea wanaume aina gani?
Mimi napenda mwanaume kama Doto.
Sio tunavua zile ndevu zake.
Wewe, nilikwambia Doto ni mwanaume wa kwanza kwa uhandsome hapa Tanzania. Hakuna mwanaume yote anamkutia.
Kwenye nini sasa, kwenye weusi, kwenye nini?
Yaani kwanza ni mwanaume mzuri, mweusi, amepanda juu, mrefu. Unajua Doto sio mfupi. Doto mrefu. Doto wewe, hakuna mwanamke yoyote amuone Doto asimtamani. Hakuna. Mwanamke yoyote akimwona anammezea mate Doto.
Yale magari yake nini?
Sio magari. Doto ni HB. Hii. HB.
HB kuliko Harmonize?
Harmonize yule. Harmonize na HB gani? Harmonize. Hivi Harmonize sema tu saa hizi amekuwa na vihela ndio imembadilisha. Hivi zamani ulimwona alivyokuwa?
Zamani wakati hela zijana, nani sijua hela sabuni ya roho.
Kichwa chake kilikuwa kama kamongo. Unamjua mdudu samaki anaitwa kamongo? Ndio kichwa chake kilikuwa hivyo kama kamongo.
Sasa hivi kimenyoshwa kwa sababu ya hela.
Ameenda kujitengeneza. Sasa hapo ana uzuri gani?
Sasa maneno yao unayozungumza ya kuhusiana na Doto Magari kwamba ni mzuri. Sasa unafanya mke wake apagawe kabisa baada ya kusikia maneno kama haya.
Ajue anaishi na mwanaume, mwanaume haswa. Kila mwanamke anammendea, kila mwanamke anamtamani. Ajue hivyo. Akikaa vibaya, akileta dharau anabebwa.
Kwanza nani?
Mimi?
Unaweza kumbeba?
Nambeba. Nampenda. Mpenda sana.
Je, huenda na Doto Magari anakupenda?
Ananipenda. Amesha ni DM.
Wewe. Sema kweli.
Una habari? Una hiyo habari? Amesha ni DM babu.
Watu walisema kwamba wewe hapo unatafuta hela tu, hawezi hata ku-DM. Kumbe ame DM.
Hawezi, mimi namtafuta hela wakati mimi kwa siku natumia milioni 3. Nasema namfuatia hela ni? Mimi simfuatii pesa. Doto ana zile hela za kutisha, kusema za kutisha, ana hizo pesa za kutisha.
Sasa amiliki magari yale.
Una uhakika kama yale magari ni yake? Yale magari sio yake. Yale magari sio yake Doto.
Sisi ndo anayetangaza.
Ndio anatangaza lakini sio yake. Doto sio kwamba eti ana pesa kama mimi sijamtamani pesa, najua Doto ana pesa. Na yale magari sio yake. Pale amewekwa tu ili kutangaza brand ile. Lakini yale magari sio yake.
Sasa nadhani kama akikupenda yeye ataweza sasa kufanya vile ambavyo unavihitaji, kama hivyo unatumia kwa siku milioni 3.
Sijawahi kumwomba mwanaume mimi pesa. Hata siku hii moja kumwomba mwanaume pesa sijawahi. Unajua mwanamke anaona akiwa anapewa pesa na mwanaume, anaona kama mwanaume huyo anampenda. Na mwanaume akiwa haombwi hela na mwanamke, anaona kama huyo mwanamke anampenda. Kumbe ni ushubwada tu.
Maana wewe uombagi hela kwa mwanaume.
Sijawahi kuomba hela kwa mwanaume hata siku moja. Hata siku moja sijawahi kuomba pesa kwa mwanaume.
Kwa hiyo upewagi hela na mwanaume?
Sijawahi kuomba hela kwa mwanaume hata akinipa nakataa. Sikubali. Naambia baby hapana, mimi sitaki.
Mpaka amue mwenyewe akupe.
Nikimwona yeye mwenyewe hana hela ni namtafutia hata hapo nampa hata milioni 7. Chukua baby hiyo. Huna hela ya kuweka mafuta gari, chukua hiyo nampatia. Lakini akinipa, baby chukua hela hiyo ni ukasuke, naambia no baby, nina pesa ngoja nikachukue wigi yangu ya milioni 7 hapo.
Kwa hata akikupa uchukui kabisa.
Sichukue.
Sinakuaje hapo?
Sichukue.
Mbona wanawake wanapenda hela?
Wanawake tunapenda pesa sana, lakini mimi sijawahi kuchukua pesa kwa mwanaume na sijawahi kumwomba mwanaume. Paka nimekuwa hivi, sijawahi kula hela ya mwanaume hata shilingi moja. Sijawahi.
Mbona kama ni ngumu hiyo unachokizungumza?
Sijawahi. Sijawahi.
Watu wanasema uongo huo.
Watu hao wachana nao mapimbi. Wewe unasikiza mapimbi?
Unajua watashusha comment za maana hapa sasa.
Washushe, mimi siogopi mapimbi hao, washushe. Mimi siogopi. Mimi naogopi kwani wao ni Mungu?
Sasa unaongea uongo bwana.
Kama waamini wapite hivi, si walazimishi waniamini.
Anatumia milioni 3 kwa siku na unamtaka Doto Magari.
Ndio. Na shushaenda kula dina.
Shinda kula dina. Usifanye mwanamke wake akamwacha kwa sababu ya maneno.
Tumeenda pale La Mada Resort, Mbezi Beach. Tumekutana pale, tukaenda zetu kunywa wine, tumeenda zetu kula hapo kuku, tumeongea. Nikamweleza hisia zangu. Mimi si yeye hajanitongoza, mimi ndo nimemtongoza. Mimi nikimpenda mtu mimi namtongoza. Sina habari za kona kona. Na kufuata tu dai kaka, nimekuzimikia. Unataka utaki pita hivi.
Wewe ukimpenda mwanaume hadi hela unampa wewe mwenyewe.
Na mtu sio hela nampa, namtongoza.
Masuala ya hela una
Sitaki anipe hela. Sitaki hela. Nakwambia paka nimekuwa hivi sijui kula hela mwanaume. Hata akinipa hela namrudishia. Hapana, sitaki. Chukua hela yako. Sitaki.
Kwa hiyo mtu akikutongoza au mkubali mpaka wewe umempenda wewe mwenyewe.
Mpaka mimi uwe nimempenda. Lakini sijampenda kwa kazi gani? Mimi nawezaje, siwezi kuvumilia mahusiano ambaye mtu simpendi. Mimi na mahusiano ni furaha. Unaona, ni furaha na hisia za kutoka. Unakuwa na mtu huna hisia naye, humpendi. Ni nini sasa hiyo? Ni nini?
Sasa mpaka itokee wewe uje kumpenda mwanaume kweli, sinachukua muda mrefu sana.
Haichukui muda. Kama hivyo nilivyoachana na mume wangu. Sasa hapa
Tangu uachane na mume wako labda haujawahi kuwa na mpenzi mwingine zaidi ya huyu unayempenda Doto.
sijaikuwa. Sasa ni mwaka na miezi 6. Sijaikuwa na mahusiano yote.
Wala hata kutembea na mwanaume kulala naye.
Tembea hata kulala na sijawahi.
Unafanya fanyaje sasa ili uweze kwenda?
Hamna. Najicontrol hisia zangu. Si wazi hizo vitu. Mimi nawaza hela, siwazi hizo vitu. Niwaze vitu vya kazi gani? Vinanisaidia nini?
Wataalamu wanasema ukishazoea ile kitu yani kuacha inakuwa ni ngumu.
Vinanisaidia nini? Havinisaidii. Mimi nawaza hela, nawaza pesa. Napataje pesa? Hivyo vinanisaidia nini hivyo vitakataka? Havinisaidii chochote.
Kwa hiyo upendi kabisa, yani uwazi upendi hata kidogo.
Sipendi, sipendi, sipendi. Afu mimi nimechoka kuongea jamani.
Au ndio maana umeachana mume wako ni kwa sababu haukuwa unampa kile.
Nishakwambia sipendi, sitaki. Inatosha, interview inatosha. Mimi naondoka.
Unawahi nini sasa?
Maswali yanatosha.
Kwani mume wako hauna mume unawahi nini?
Mme sina, mimi si ndo maana niko na nataka Doto, mimi mume sina. Kwa kazi gani?
Watu wanapenda wajue ukweli.
Songea. Nataka kuondoka. Interview inatosha. Ukweli gani? Wanataka kujua ukweli gani? Wakae huko bwana, aache kufuatilia maisha ya watu. Ukweli gani wanataka?
Mpaka sasa hivi una mwanaume unaishi naye?
Amna. Hakuna. Doto ndo atakuwa mume wangu. Mimi nitakuwa mke wa pili.
Unadhani atakuwa tayari kukuoa kweli?
Tumeongea, tumezungumza. Tumelizungumza hilo.